Yes bana, nimekutana na Ndaro, moja kati ya comedians ambao wanafanya poa kabisa katika game ya I mean music industry hapa Tanzania. Eh bana, ni aje?
Shwari kama kawa.
Unyama. Bana, hongera bana.
Asante sana.
Eh bana, industry ya comedian imeendelea kukua. Unaweza ukalizungumzia vipi hili swala?
Ni wanapambana, ni kweli wanakuwa, ni kwa sababu wanajituma, wapo creative sana na watu wengi wanaona thamani ya kitu ambacho wanakifanya, ndio maana wanaweka effort kubwa sana.
Moja kati ya kitu ambacho kinatengeneza thamani ni jinsi ambavyo wewe pamoja na Steve Mosi mnashiriki katika ile it's a series au nini ile Memco, au sio? Tunaona kwamba kila episode kuna mtu mpya na nini, ile creativity. Wewe kwa sababu tunafahamu kwamba una ushikaji mzuri sana na Steve Mosi, umeshiriki kwa kiasi gani?
Si uzuri kazi zetu mara nyingi tunashirikiana wote. Yaani mimi naweza nikaanzisha kitu yeye akawa na mawazo zaidi hata mimi nianzisha au yeye anaweza kaanzisha kitu tukashirikiana kwenye mawazo. Kwa hiyo kila kinachotokea tunashirikishana kwanza, bana kuna hiki tunafanyaje? Ah, fresh. Ah, fresh hii ina noma, hii ina noma, hii kausha hivyo. Kwa hiyo niseme tu tunashirikiana kabla ya kitu chochote ambacho kinafanyika.
Sio kitu rahisi, kila episode anakuja mtu mpya na nini, kwa sababu wewe ni mtu ambaye upo karibu na Steve. Unaweza kutuambia ni experience, I mean, changamoto gani ambazo mnakutana nazo?
Sidhani kama kuna changamoto kwa sababu hata ile Memco tulivyoanza kuifanya tulikuwa tumetarget ya tunafanya sisi kama sisi na cast wetu kama kawaida.
Oh yeah?
Ile ya kuja mtu mpya kila siku ni kwa sababu kuna wigo mkubwa wa watu ambao wanawish kusupport kile kitu, wanatamani kuonekana na sisi support yao tunaipenda, ndio maana unaona it's okay akija akaonekana mle ndani. Kwa hiyo watu wanakuwa wapya daily kwa sababu wanaoomba ni wengi kuja kutusupport.
Ndaro umetrend hivi juzi kati kwa issue mbili. Moja, issue kusema kwamba una hela, watu wakasema ngoja ukiumwa ukirudi kwetu tutadili na wewe. Unabadilisha kauli au bado uko pale pale kwamba wewe hela unayo?
Ah, mimi ninayo, mimi siwezi kubadilisha kauli. Hela ninayo, nikipata matatizo nikashindwa kujihudumia nitaomba msaada. Wasiponinyima, lakini mimi nitakuwa na ushahidi kwamba msaada niliomba nikanyimwa. Kwa hiyo mwisho siku sio kwamba mtu ukiwa na hela ndio huwezi kupata changamoto ambazo zitahitaji watu wengine. Yes, yani kuhusu mimi kwamba msaada na hela haviendani kabisa, yani havihusiani kabisa. Kwa hiyo mimi kauli yangu sibadilishi, na swala kwamba mchango liko pale pale nitaomba. Wenyewe kama wanasubiri niumwe na mimi na ngoja hivyo niumwe.
Eh bana, ulitrend pia kwenye issue ya gari na nini, watu wakaibuka wengi, kina Mwijaku wakasema hapo unafanya promotion bila wewe mwenyewe kujua, wakaibuka watu kibao ambao wanauza magari na nini. Hem, tuambie ni kwamba ulikuwa unaubia na wale washikaji ambao walikuwa wanauza magari ama ulijikuta tunapo kwenye hiyo situation unajibizana na watu kumbe unawapa watu trend ya kuja mjini?
No, sikuwa na ubia na mtu yoyote, sikuwa na ubia na mtu yoyote na sio kwamba nilikuwa nafanya kitu ambacho sikielewi, nilikuwa naelewa na impact yake, nilikuwa najua inaenda kutokea nini kila kitu. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafanya vile nikiwa nimekubali tu liwalo na liwe, ila sio kwamba nilikuwa nafanya kitu sielewi. Watu wao unampeleka mjini bila kujua, najua kwani mimi sioni. Ila nilikuwa nimeamua tu acha, huwezi jua ndo riziki yake imepangiwa hapo.
So lini unakuja na jambo lako kama Memco ambavyo amefanya Steve Musa?
Soon to soon vitu vinakuja vizuri. Mwaka huu utakuwa mwaka wa mambo mengi sana.
Na moja kati ya vitu ambavyo hujawahi kutuonyesha Ndaro ni mahusiano yako. Hii lipoje?
Namuaga tu sometimes unaamua uishi tu maisha yako ili vitu vingine vikae sawa. Mambo ya kuonyesha mahusiano ndugu yangu. Mmeamua mkae kimya dakika mbili, mnaanza kusambaziwa mmeachana, mnagombanishwa kwenye mitandao. Watu wanajua mpenzi wako ni umetoka na washikaji wengine, labda kuna jinsia ya kike ametumiwa picha, mambo yanakuwa mengi. Kwa hiyo sometimes una hold ili maisha mengine yaendelee.
So upo single?
Na mpenzi.
Ah, ila tutaki kumweka wazi. Familia yenu na Mama Chanja na kina Kiredio ni moja kati ya familia ambayo ina take attention kubwa sana ya Tanzania. Hem, tuambie kwanza uliweza vipi kutap in kwenye ile familia, kwa sababu mwanzo walianza kama kina Kiredio, Mama Chanja na Asma, baadaye tukakuona wewe pia ukishirikishwa na baadaye mmetengeneza mtu mpya kabisa kutokea pale Geita.
Mimi sio familia, yani kwamba ati mimi ni familia no. Yani mimi ni mtu ambaye nakutanaga nao, ni wanangu, yani wale ni wanangu, nakutana nao sometimes nakuta labda wako pamoja na mimi nimepita nimewakuta hivyo. Yani sio kwamba eti nimejoin kwenye familia yao no, hapana. Wana familia yao wao, mimi natokeaga tu labda nimepita sehemu nimewakuta hivyo.
Unajua nini? Lakini kuna video zinaonekana mpo mnakula nini?
Yes, ndo kama nimekuta nimepita wapi? Ah, sasa ngoja nipite hapo, nikipita pale nawakuta hivyo. Inatokea moment kama hivyo. Lakini sio kwamba wenyewe wameshatengeneza familia yao ambao wana pull up vitu kama hivyo. Ila mimi natokeaga tu yani one time. Yeah.
Unajua nini kati ya Vee na Kiredio?
Ah, mimi sijui ni wapenzi, sijui kuhusu mambo mengine.
Ah, ni wapenzi, hawajaachana.
Ah, mna hawajaachana wale, wewe wanatupanga wale.
Wanatuzingua.
Wameachana wapi? Labda wewe sijui, tusongee mengi, tusijimalize. Huenda wameachana, sisi ndo hatujui, ila mimi sina uhakika. Labda I don't know. Mbona Kiredio hana hata stress?
Bana, shukrani sana. Cha mwisho ambacho unaweza kuambia mashabiki zako ambao wanakutazama right now?
Waendelee kutusupport kazi zetu, sisi tunawapenda sana.